Taarifa hii inatokea mkoani Dodoma ambapo kijana mmoja jijini Dodoma ambaye jina lake bado halijafahamika amefariki dunia baada ya kuchomwa kisu na kijana mwenzake, chanzo kikidaiwa kuwa ni kugombea gundi ya viatu ambayo wanatumia kuvuta kama kilevi. Mmoja wa shuhuda tukio hilo, Christina Chambo, anayefanya kazi ya tozo za maegesho ya magari katika eneo hilo la Uhindini, amesema wakati ugomvi wa vijana hao unaanza, aliwaona vijana hao wakigombania gundi ya viatu ambayo wanatumia kuvuta kama kilevi, na ndipo kijana mmoja akachukua jiwe na kumpiga mwenzake, na kijana huyo aliyepigwa na jiwe akachomoa kisu na kumchoma mwenzake shingoni. Tumemtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma ili aweze kulizungumzia suala hili, lakini bado hatujapata nafasi ya kusikia kauli yake mpaka sasa. Lakini jitihada za kumtafuta kamanda huyu wa polisi mkoa wa Dodoma ili aweze kutoa maelezo ya kina ama kulizungumzia tukio hili bado zinaendelea.
Kwa hiyo kuna mmoja yule akamwambia, bwana, naomba unipe starter hii ya gundi nipate kuombea. Wenyewe wanaita kubomu. Kubomu huko ni sawa sana kumuomba mtu hela. Njia nyingine wanatumia kwa ufupi zaidi, wakishaomba watu wasema naomba hela nikale chakula, lakini hawaendi kula chakula, wanaenda kutumia gundi na petroli. Wakishatoka hapo wanacheza kamari na wanapata hela, na kuna watu wanawapa kabisa, unaona. Sasa huyo mmoja alivyoishiwa ikabidi amwambie mwenzie, bwana naomba unipe starter. Yule mwenzie akamwambia mimi sina, nenda kabomu. Akamwambia mimi sina hela, siendi kwenda kubomu. Leo sio zamu yangu, maana wanaikiana zamu wenyewe. Kubomu ni maana yani ni kuomba. Kuomba. Ehe. Sasa baada ya hapo wakaanza purukushani zao, maana wako kundi hapo wanajazana kundi. Sikosei kama kwenye 20 nao wapo. Na wengine wamepungua pungua, huwa wanakuja mikoa hadi mikoa, si Dodoma tupu. Wapo mikoa hadi mikoa, Dar es Salaam ukichukua Mwanza, wapi wapi, na wakikuelezea historia yao hata wewe mwenyewe utaogopa. Unaona? Basi baada ya hapo yule mwingine baada alipomkatalia ikabidi achukue jiwe ampasue mwenzake kichwani. Na maana ni ile gundi unamtia system. Ila sio mawazo yake. Ni mawazo ya ile gundi sasa. Akampiga jiwe kichwani. Baada ya kumpiga jiwe kichwani, yule mwingine damu zikawa zinatoka kichwani. Yule mwingine huwa ana kawaida ya kutembea na kisu. Ni mara nyingi, hata kuna siku nilimuoja nikamwambia hiki kisu utakuja kwa nani wenzako, kwa sababu nyinyi mnavuta hizi petroli zinawapeleka vibaya. Kwa hiyo cha msingi hapa, wewe nyinyi kwanza mmeshakuwa watu wazima, mna nguvu. Kwa nini msitumikie serikali mkanunue hata mifuko, mkanunue hata karanga? Stendi mkoa iko wazi kwa ajili yenu. Ukiwaambia hivyo nakwambia wewe mabonge, achana na sisi wewe. Sisi tuna kazi zetu. Umeona? Kwa kweli niliwasihi sana kama mama yao. Nikasema hizi kazi haziwafai, mtakuja kuuana hapa. Basi baadaye yule mwingine alivyonyanyuka, baada ya kumpiga jiwe limenani, akanyanyuka akachomoa kile kisu. Akamtundika nacho kwenye mshipa ya shingo. Yule mwingine baada ya kutundikwa kile kisu akaona kizunguzungu. Ghafla akadondoka chini. Kuona vile mwenzao yeye anatoka damu na hao wengine wakaanza kukimbia, na yule ambaye aliyomuua mwenzie alitaka kukimbia kidogo. Kuna kaka mmoja ambaye ni fundi baskeli alikuwa anapita, alipomuona anataka kukimbia tu akamkamata. Basi ikabidi amkamate akamfikisha kwa sehemu ile aliyomuua mwenzake. Watu wakaanza kujaa hapa.
Kasa Muislam, mwenyekiti wa mtaa wa Tofik, watu wamezoea kuita Uhindini, kata ya Viwandani. Mimi nilikuwa kwenye shughuli zangu, mara nikapigiwa simu, mwenyekiti njoo haraka, hawa wavuta gundi hawa wamechomana visu hapa, njoo haraka. Kwa hiyo nikaja haraka hapa, na nilivyokuja nikakuta kundi la watu wamesimama hapa, wakanipisha. Nilivyokuja nikaona vijana watatu wako pale, mmoja kalala, damu zinamtoka na kuna kisu mgongoni hapa karibu na shingo. Huyu wa pili naye ndio aliyemchoma, ndio alikuwa amekaa katikati pale, ndio akawa anazungumza, huyu bwana hajafa. Naona yule watatu ambaye ni kijana mdogo, nao ndio kundi hilo hilo la wavuta gundi, ndio akasema, bwana mwenyekiti, huyu ndio akamchoma mwenzake. Unaona, sasa sababu kubwa ya hao ugomvi wao mara nyingi inakuwa ni huwa wanacheza kamari, karata, hela ndogo ndogo hizi, unaona, au saa nyingine wanagombaniana gundi, unaona, ili kila mmoja apate ile ashiki ya kuvuta gundi. Kwa kweli hii gundi watoto hao wamezoea sana, na hiyo gundi ni mchanganyiko wa gundi inayo nani wanaotumia wao mafundi viatu hao, na wanachukua na petroli wanachanganya, wakishachanganya ndio wanavuta. Sasa ile ndio inawapa motisha wanayojua wao. Na mara nyingi mimi kama mwenyekiti nimejaribu kuwafukuza, nimekwenda polisi, wakaja polisi, wamechukuliwa wao vijana, lakini baadaye wanakuja kuachiwa. Kwa kweli ni kero. Na hapa kuna maabara, kuna nyumba za watu, wanaleta kero kubwa sana.
Okay. Umri wao
Umri yule aliyochomwa kisu na kufariki ni kati ya 14, 13, 14. Na huyu aliyemchoma ni kuanzia 15 kwenda chini. Unaona?
na sasa hivi taratibu ziko vipi?
Sasa wote wamechukuliwa, wote watatu wamechukuliwa. Yule maiti imechukuliwa, na yule aliyemchoma naye kachukuliwa, yule kijana mdogo yule ambaye ndio shahidi na yeye kachukuliwa na polisi. Kwa hiyo wamekwenda polisi.